Karibu sana katika vipindi vyetu. Kwa leo nakuletea vipindi ambavyo tutakuwa tunazungumzia usaliti katika mahusiano. Sasa ni dalili zinazokuonyesha wewe kwamba mpenzi wako anakusaliti. Kabla hatujaendelea, wewe kama ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi kuendelea kusikiliza vipindi vyetu kila siku. Haya, twende kazi. Healthy life to you. Na hapa ninakupatia dalili ya kwanza. Sehemu ya kwanza kwamba unasalitiwa kwenye mahusiano. Dalili ya kwanza ni kupungua kwa mawasiliano. Kupungua kwa mawasiliano. Pengine mara ya kwanza wakati mnakutana mlikuwa mnawasiliana sana, mnawasiliana sana, mnawasiliana kiasi kwamba mnawasiliana mpaka hata masaa mawili, saa moja, dakika zikitaka kuisha unaunga hapo hapo moja kwa moja, mnaendelea kuwasiliana. Lakini ghafla siku zinavyokuwa zinaendelea ukajikuta mawasiliano yanapungua. Ukimtafuta, nitafute baadaye au nitakutafuta, samahani nivumilie kidogo, nipo sijui nafanya fanyeje, nikimaliza nitakutafuta. Lakini hata huo muda anaokuahidi hakutafuti. Ukitaka kujua sababu, hivi ni nini shida, mbona uliniahidi hivi na hivi? Samahani nilikuwa na kazi. Yani samahani zinakuwa nyingi. Ukiona samahani zimekuwa nyingi sana kwenye swala la mawasiliano, ujue huyo mtu anakusaliti. Sio lazima akwambie au sio lazima uanze kumuuliza ili na yeye aanze kukuelekeza. Pengine hawezi akasema, lakini pengine anaweza akasema, lakini pengine walio wengi wao huwa wasemi. Kwa hiyo atakuwa mtu wa kuomba radhi sana. Samahani, I'm sorry my hand, I'm sorry my husband, I'm sorry zitakuwa nyingi. Kwa hiyo ukibaini dalili hizo ujue unasalitiwa. Lakini sio kila mtu ambaye anakuwa na kuahidi kwamba utanitafuta baadaye alafu anaacha kutafuta, sio kila mtu anasaliti. Unatakiwa uchunguze. Hii ni dalili, ni dalili inawezekana unasalitiwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, fanya uchunguzi ili uweze kugundua kwa nini inakuwa hivyo, na bila shaka jibu utalipata vizuri. Na endapo utagundua kwamba unasalitiwa, jambo ambalo unatakiwa kufanya, cha kwanza, kuwa mtulivu. Usikurupuke, kuwa mtulivu, vuta subira, mpe muda, alafu mchore tu, mchore tu kiwaredi na usimwambie. Kuwa makini, ikionekana kama pengine ulikuwa unampenda sana, unampenda sana, basi unaweza ukamwona hata counselor au mwanasaikolojia au mtu ambaye unamwamini sana au baba yako wa kiroho, kama mahusiano yenu yalikuwa ni serious relationship, ili aweze kukusaidia na uweze kuchukua maamuzi yaliyo sahihi. Kumbuka kwamba uliye naye sasa hivi sio kwamba hapatwi na hisia. Miili iko active. Kama mwili uko active, ujue anapitia changamoto pia. Pengine changamoto gani hapa namaanisha kwamba sio kwamba labda watu hawamtafuti tafuti huyo mpenzi wako. Wanamtafuta, wanamsumbua. Wengi wanaoshusha vesi kwake, wengine wanashusha vesi ambazo zimeenda shule, yani vesi zenye PhD, nadhani unanielewa. Sasa sio kwamba labda hapitii changamoto kama hizo, anapitia changamoto. Lakini pia na wewe mwanaume, kama mwili wako uko active na hauna maarifa sana ya kiroho, pengine na unashawishika kwa wadada wale warembo, wadada wale wenye makalio makubwa, wadada wale wenye umbo shape, sijui umbo nane, umbo kama gitara soro, pengine ni hao, lakini pia chuchu zimesimama. Maana wanaume wanavutiwa na hisia za hovyo hovyo tu kama hizi. Sasa wewe binti na wewe mwanaume, unachotakiwa kufanya, endelea kumwombea mwenzi wako, muombee mpenzi wako, muombee. Kwa unapokuwa kwenye maombi, sio lazima umwambie kwamba niko na kuombea. Yaani unapokuwa kwenye maombi, muombee tu, usiache kumwombea, muombee, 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 muombee. Lakini kama haufanyi hivyo, kumbuka vishawishi vipo na changamoto zipo, mnaweza msifike katika safari yenu.
Na hii ni dalili ya kwanza. Tuendelee kujifunza, fuatilia dalili ya pili. Ni vipindi ambavyo tunavituma kila siku, endelea kuwa nasi. Kwa sasa tupo na vipindi vya dalili zinazoonyesha mpenzi wako anakusaliti. Usiache kusubscribe, maana ukifanya hivyo utaendelea kujipatia vipindi vinavyofuata. Healthy Life to You. Usiache kushare na mpenzi wako ili aweze kupata pia ujumbe huu umfikie.